Jua wanajifanya wako juu ya meza na si ndo base. Oza oza, Pedi Farmer hapa representing. Fully West, fully West.
Unanisikiza, unanisikiza?
Unanisikiza, unanisikiza? Yo, fully West, fully West. Unanisikiza, unanisikiza?
Unanisikiza, unanisikiza?
Yo,
Fully
West, fully West, unanisikiza, unanisikiza?
We cheki.
Mwaka, lakini vile vitu zinaenda. Si hadi nyinyi mnaona vile game iko. Sasa hiyo sasa tuna run airwaves na cheki. Unanisikiza ile?
Kwa sawa?
Yo, cheki, bado tuko ground. Kuna wasanii bado wa ground.
Leo tumesema tutoki ground kama tuja interview wasanii wakubwa, wasanii ambao wanajulikana sio Afrika peke yake.
Wasanii wakubwa. Wasanii wa West. Wasanii ambao wanajipiga kifua wakisema ni wa West.
Mimi nakwambia, wasanii ambao ni wasanii, wasema wanajulikana sio Eastern, sio Central, sio Northern, sio Afrika peke yake, dunia mzima.
Hawajifichi. Wasanii. Na bado najua watasema lakini ndio the king of wao ndio kuna wao ndio kuna crown ya hip hop.
Baada ya Tanzania crown, wanakwambia wasanii ni wabigi mbaya sana.
Kwa wale wanajifanya wajui, piga intro.
Oza oza, wanajifanya watu ni kwa game na si ndo jua, wanajifanya wako juu ya meza na si ndo base. Oza oza, Pedi Farmer hapa representing. Wanauliza ni nani? The Gwangwaropo on the case, you know, representing Barafu TV all day 365 24 hours. Morio wangu utawaambia aje morio wangu hapo ghetto?
Tunawaambia kwa hii sahani East ndo mboga, West ndo nyama kwa hii plate unasikia? Tumekaa ile design hawezi amini dem yako tu ndo anaweza demonstrate. Ni mbaya.
Wallo.
Cheki. Unanisikia, unanisikia?
Hey, fully West, fully West.
Unanisikiza, unanisikiza?
Unanisikiza, unanisikiza? Yo, fully West, fully West. Unanisikiza, unanisikiza?
Yo,
Fully West, fully West, unanisikiza, unanisikiza?
We cheki, cheki.
Mnanisikiza kweli? Mnanisikiza?
Sikiza.
Nyimbo yote watu wataenda kuicheki wapi? Yo, cheki. Hebu waambie hiyo project ilikuwaje mkitengeneza?
Unanisikiza kwanza ni project ya West, inashikanisha wasanii wote wa West, kila artist, si ati wasanii tu pekee, madansa, wasanii, haya kaa kina Barafu hapa na Ghetto Vibes, kila msee ako involved. Hiyo ilikuwa ni kaa unit ya Westside, tuliona tukikuja moja moja hatafungua hiyo mgola, si ndio? Tumeshikana sasa hii tuko mtukaa bilioni tunakuja. Sasa wamejifungia huko ndani, wajue hiyo mgola tunaipiga koto mbaya.
Cheki. Nimecheki mmepiga exclusive. Exclusive. Ngoma bado haijatoka. Tuambie kuhusu hiyo.
Tunasema this year si next year, itabidi wamejua ni maya buda Johnny this year si next year,
This year.
Yo.
itabidi wameti si ni wanati. Sasa tukuambie si ni wanati, mbona jini mwaka ya Westside this year, mbona this is a good and a bright year for Westside. Unacheki tuko katikati ya mwaka, lakini vile vitu zinaenda, si hadi nyinyi mnaona vile game iko. Sasa hiyo Westside tuna run airwaves, unacheki unanisikiza ilienda viral. Sasa kuna Jinice imeenda viral. So this is a big year for Westside.
Nice.
Talking of Genice, mliweza kupiga project moja kubwa na the biggest hype man in Africa. Ilikuwa aje?
Actually the number one and the biggest and the highest paid MC in Africa. Project ilikuwa kibuda, ilikuwa humbling juu ilikuwa tulipata exposure to a different nini professionalism yenye hatukuwa tumezoea. So ime to build you career wise na personal wise kabisa. More to come, more to come.
So, niko na wasanii upcoming wanajiita G-Side. Jika mnajua?
Tumewachekicheki mneti, tumekutana ground, tumegoteana but hatujabond ile sana ile deep.
So nimekuwa nao, hao ndio walikuwa kwa kwanza kwa fanya interview kama hujafika bado Barafu TV. Wakasema tu wakiweza pata chance wafanye collab na Farmer Clan.
Na
Si kama watakubali ama nini. Wanasema wanaangalia nyinyi ndio role model wao. Niliuliza swali la kwanza, niliuliza mnataka kufanya collab na nani? Waliwataja nyinyi.
Pedi Farmer.
Pedi Farmer.
Unajua kitu ya kwanza heavy is the head. Tunasema ni fully West. Despite kugrow bila mama ya role model, bado kuna wase tuna motivate mtaa. Big up sana kwako. We kwanza, we dreamer. Kitu ya muhimu na ya kwanza usiwahi give up. Anytime yako, ndio maana tunakwambia aje ni this year, si next year. Unaona? Ni madreamer wote msee. Wase wanajituma. Collabo lazima tu, unajua si ni wase wote wa West. Ingekuwa msee wa East Side ndo ningemwambia haya, ongea na manager huko, umebonga na Mark kwanza, umeambiwa price ni ngapi? Lakini sasa hii tunasema ni fully West msee.
Sasa tunasapotiana, tumeshikana mikono. Hakuna mse ako juu, hakuna mse ako chini. Si wote ni wasanii, si wote ni ma-artist. Unaona, usidharau ule mwenzako juu ameanza jana. Hata wewe budako alikuwa form 1. Usiingie form 1 udhani wewe ni wa kwanza, si ndio? Ni kusapotiana tu.
Cheki. Ni EP ama ni album?
For now kuna vile hatujaelewana na management team, kuna vile tuko in talks, but tunaweza drop EP ama album, juu watu wana anticipate vile tunasikia watu wa West wanatuambia Kardinali anaangusha album, anatia anaangusha nani, so pia si Pedi Farmer project ndio inakaa uzito.
So, nyinyi kama Pedi Farmer, hii crew imekuwa long for how long?
PediFarmer tumekuwa kwa game more than 10 years. Initially the non Farmer Clan. Ongwaro hakuna mse ajui Farmer Clan. Na kaa hujui unajifaa?
Unajifanya.
Tusidanganyane.
Unajifanya.
Tumekuwa kwa ground sana, tumeona wase wakianza, tumeona wase wengine wame give up mambo mengi. But si bado tuna push, si bado tunawaambia ni fully West. Kwa tunawaambia ni West on the rise. Kitu tunajaribu kuambia it's high time, hatuwezi sema kuna Kenyan music before tusikize West Side. Sasa tunasikiza East Side music, hiyo si Kenyan music. Na ma promoter tuache kudanganyana. Ndio maana sasa kina Barafu wako hapa wanataka wa make sure pia West kumechangamka, unaona? Sasa unaona kama hii ni show ya West. Hakuna msee ati mbigi ametoka sijui wapi tumembeg zi.
Si wenyewe
Si tumeamua tumekuja show, tumejiundia, mafans wanatujua, wana sing along doba zetu, unaona? Na hiyo ndio spirit, tunawaambia fully West. By the time tunafika, hata wakuje na makarau wangapi, hata wakuje na kasongo, hawezi tusimamisha.
na hadi bedhe tunapenda hadi support yenye inakam kutoka kwa media ya Westside, JVP, akina Barafu, unaona, hadi big up Cisco Entertainment unacheki, na big up kwa kila msee, kila msee ameput heart yake na sweat yake na soul yake ndo aone West ikisonga kabisa.
Au sio? So, leo mliamua mkam at least msupport wasi. Street vibe hapa na nini? Nini mabamba leo na hii street vibe?
Leo mi kwanza kitu imenibamba, wasanii wametokea, mafans pia. Hebu angalia huko kwote kumejaa msee, na hapa hakuna ati sponsor amekaa mbigi ati Coke ama Sprite ama nani zi, but bado Barafu wewe si unajua ni hivyo tu, yani ndo tumeanza dogo dogo, mafans wametokea, wase wana support hii stuff hata kama wako part of it. Hii ni community yetu, hii ni Westside.
Alafu hadi ni kitu ya mtaa kama vile Cisco alisema, like huku mtaa mostly inakuanga form za futa, unacheki, pia sisi tumecheza futa, but mostly hakunanga stuff ina support like music, so like sahii tunabambika kwa vitu ka street vibe, unacheki, so unapata hata wasanii kasi tunakam tunaweka support, unaona, tunakam tuna give back kwa community juu bado wase wa mtaa wakiona mko huko juu, unajua lazima pia ukam ndio msione Periro ndio huyu hapa, unaona, hata kana muona kwa mbulu, so ni hivyo tu, tunapenda hiyo hiyo support hivyo tu na hivyo.
Talking of Mbulu, kidogo tu TWCC. Talking of Mbulu, mumekuwa media tour, si ndio? How was the experience?
Experience ilikuwa like professional na ilikuwa kitu sio new, but in a way ilikuwa new experience juu hatujaenda like haikuanga ati tumepiga media tu hivyo, unaona. So manager wetu nini nini alifanya vitu zikafanyika na tukaenda media tour, doba ilishika. Actually tulikuwa tumechill tu, doba imeenda kiasi, tunapigiwa tunaambiwa rada itabidi mjipange mnaingia, unaona. Sisi tukadhani ni mbulu moja mbili, kumbe ni media tu, unacheki.
Zote.
So ni hivyo tu, na mpaka sasa tu ni hivyo tu, ni God tu.
Tumekuwa tukiwaji wasanii hapa na wamekuwa wengi wao tumekuwa tukicheki wanaweka YouTube. Yo, cheki hapa
Oza oza.
wagwan sana
Shukran, shukran manze.
kabisa. Sika mna time au mnaenda?
Hao ni wasanii, hao ni wasanii. Mnashanga hao ni wasanii hao.
Tunawaji next hapa.
Wazi wazi.
Cheki, nilikuwa nasema kuna wasanii wamekuwa wakipost ngoma zao YouTube alafu wanaachana tena ziende. Na nyinyi wasanii ambao tumekuwa tukicheki mpaka mabloga wana post ngoma zenyu. Ni strategy gani mnatumia tofauti na wasanii hao wengine?
Kenye mimi naweza sema ni njaa tu, ni njaa. Siwezi enda into details because pia ule msee wa Chicken Inn hajaitupea recipe. But kenye mimi naweza sema difference ni wewe unataka aje, how badly do you want it? Hivyo ndo ma mentor mi husema, unaona, how badly do you want it, unaona.
Bado ng'ombe inaweza pelekwa kwa river na ikose kunywa.
Kabisa, ni wasanii ambao nimekuwa nikiwaona sana.
Na mmeperform, umecheki energy yao?
Crowd nayo.
Umecheki the crowd? Ah, wala you guys are, wala ya.
Unajua lazima upewe taji kwenyu kabla uende kupewa.
Eh, lazima mmeperform fiti. Imekuwa clean. Hiyo energy imekuwa fiti by the way. Na ground inawapenda. Hiyo hakuna kufikiria mara mbili. Ground inawapenda mbaya sana.
Kweli, mimi naweza sema kitu moja, mafans wetu tunawatambua mbaya, wase wote wa Westside, wase wote wa Nairobi, wase wote wa Kenya, tunawatambua mbaya, wase wote wa Afrika, tunaifanya juu yenu. Na kama mnabambika, sisi tunabambika pia, unaona? Na before tusahau, kuna album tulikuwa tumeangusha hapo 5 years ago inaitwa Street Medication. Wase bado wana stream, bado inaenda viral kwa streets. Kuna doba kadhaa kinafuliza hapo. Zimeshika aje wase, hiyo support tunaifeel manze. Sasa kuna mixtape tuna work on. Maria Music unaweza chapia.
Bana, kuna mixtape. Actually kuna mixtape, kuna album, kuna mixtape ya streets actually. Kuna album bado inaitwa Kawangware State of Mind, unaona? Kuna Safara Donga, unaona? Bado kuna nini hii EP. So ndo maana kwa EP hapo sitaki kubonga mob kabla sijaelewana na management.
Haina shida.
Watakangi tubonge mingi, naweza katwa mshahara.
Hawa ni wasanii ambao hawapendi kutuma fare. Hawa ni wasanii ambao hawapendi kutuma fare. Hiyo swali inanipeleka kwa, hebu salimia mama.
Oza oza. Mi mamako kwa hii dunia ni mkoro wangu, mama wako wangu. Yangu hiyo ndo nikaa dunia yangu. Big up mam penye huko bana. Na mzinga hapo kando. Tunaifanya juu yenu bana.
Haya sawa.
Hao wengine ni wenyewe.
Haya sawa. Haya sawa.
Salimia sasa dem yako.
Salimia sadimu wako.
Ay, mi niko in love na game manze, niko married to the streets mbaya. Hip hop ndo culture every day tunaona mavolta kutoka 18 msee.
Message to your girlfriend.
Message kwa mademu wote wa Dago, mademu wote wa Westside, nyote ni mademu wangu. Naona nawapenda sana na keep on support, si keep on supporting Westside content yani. Wasanii wa West yani content yote muendelee hiyo support yenu.
Na mimi nilisema, unajua nilisema msanii
Haujasikia jibu zao?
mimi nakwambia hawa ni creative, wamekuwa game na nakwambia hivyo.
Wewe. Wewe.
Big up sana. Wali rebrand, walikuwa Farmer Clan, sasa ni Pedi Farmer. Big up sana, sasa hivi mnajituma zaidi, endeleeni kusukuma.
Ngoja ngoja kabla hujamaliza.
Sisi kama media tunaendelea kusukuma.
Mbona kutoka kwa Farmer Clan ikakuwa Pedi Farmer?
Ni tuseme ni kuevolve. Si hata butterfly huwa ina butterfly ikianzanga inakuanga nini ina
Hiyo kamule hivi. Alafu inakuja na kuruka.
afu inakaa ina unacheki. So ni hivyo tu, ni evolve, tuko a different stage side.
Oh, so mmeevolve. Ah.
Kabisa kabisa. Kwa mara ya mwisho, wanapata mziki zenyu wapi? Social media handles.
YouTube tafuta Pedi Farmer, PEDI, alafu Farmer, Farmer ya mkulima. Hadi SoundCloud kila ukiingia social media bro ambie
Pedi Farmer hapo, si unajua si ni group ya hip hop, angalia Pedi Farmer kila pahali kuanzia IG, TikTok, FB, leta mabiz, leta nini.
kila mahali.
Diego Ngwaro personally, kama unadai kunijua, Mwari wa mi utawambia.
Overbin Periro hapo at nini all nini social media account Periro, Periro Farmer, Overbin Periro, na usahau si ndo making wa hip hop msee.
Ukitaka kuwabook, wanabook wapi?
Ukiingia kwa account yetu unaweza tupata, ukitaka kutubook bado ukiweza reach out Barafu ama GVP bado unaweza tupata. But mostly hata ukiingia tu kwa our social media Pedi Farmer, you'll get everything hapo, utapata namba, uta contact hapo.
Kabisa kabisa. Shukran sana. Tumekuwa na Pedi Farmer. Hiyo ni salamu ya West. Hii ni salamu.
Lazima ngoja nikikosa nachujwa huku na Pedi Farmer.
Hiyo.